Mabadiliko makubwa ya kiimani katika maisha yako, na Mungu atakusaidia, na watu tuseme amen. Ni tayo maji, ila ni neno la utii, neno la kinabii linalotamkwa ndani ya hayo maji. Sema amen. Haujasema amen, sema tena amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabii anaweza kukwambia ya kwamba nenda ukaleta kitu fulani tufanyie maombi ya ukombozi, ukapuuzia, ukasema hichi nacho kinawezaje kunisaidia mimi? Lakini ndani ya hicho kina uponyaji katika maisha yako. Sema tena amen.
Amen.
Sumu ni kidonge kidogo sana, si ndio? Kidugu sana hivi, lakini na mwili wako wote huo ukikimeza unakufa. Vitu vidogo vidogo ambavyo unavipuuzia katika maisha yako, ndani yake ndiyo kuna uponyaji wa maisha yako.
Amen.
Lakini shetani anakupa kutokuelewa, anakupa kupuuzia, hichi ni kidogo sana. Tusomee hapo Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza.
Tusomee hapo tuendelee.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa nabii
Basi kulikuweko na mwanamke mmoja ambaye mwanamke huyu alikuwa ni miongoni mwa wake za wana wa manabii.
alimlilia Elisha akasema,
Huyu mwanamke akamlilia prophet, akamlilia nabii Elisha akisemaje?
mtumishi wako mume wangu amekufa,
Mtumishi wako mume wangu amekufa. Maana yake mwanamke huyu alikuwa ni mjane, alikuwa ni mwanamke mjane aliyefiwa na mume wake. Akaenda kwa nabii, akamlilia nabii, akamwambia mume wangu amekufa. Aha.
nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
Na wewe unajua ya kwamba mtumishi wako alikuwa mcha nini? Mcha Bwana.
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Aliyemwia maana yake aliyekuwa anamdai. Niangalie hapa, hebu punga mkono hivi kama unaniona.
Amina.
Katika taifa la Israeli, na si Israeli tu, mataifa yote kiujumla, hata Kenya, hata Tanzania, zamani zile ilikuwa watu wanapeana vitu kwa vitu.
Yeah.
Unanipa mahindi, ninakupa mchele, tunabadilishana.
Kweli.
Unanipa mafuta, nakupa chumvi. Zamani ilikuwa unaenda kukopa, na ukishindwa kulipa lile deni, wale watu wanaokudai wanakuja kuchukua kitu chenye thamani katika maisha yako. Kitu chenye thamani cha kwanza, thamani ilikuwa ni mwanadamu. Sasa hivi mwanadamu hana thamani tena. Bwana asifiwe. Zamani mwanadamu alikuwa na thamani, alikuwa anaweza kutumika kulipa deni. Unamchukua mtoto wako unaenda kulipa deni. Ulikopa pesa na ukashindwa kulipa, unamchukua mwanao mmoja katikati ya watano, unaenda unalipia deni huyo mtoto. Kwa hiyo huyu mama mume wake alikuwa akifanya kazi pamoja na nabii, kama venye sisi tunafanya kazi pamoja na nabii. Sasa ikafika siku mume wake akafa, na mume wake kabla ya kufa alikuwa akidaiwa, alikuwa amekopa. Mgeukie jirani yako mwambie madeni ni mabaya. Hajakusikia, mgeukie vizuri, mkodolee macho kama fundi saa, mwambie madeni ni mabaya. Mwambie achana na kukopa. Sema amen. Hakuna deni baya kama la mtumishi. Mtumishi anadaiwa vibaya jamani nyie. Mtumishi ukiwa unadaiwa, unadaiwa vibaya sana. Kwanza watu waaminiki kwamba mtumishi anakosaga. Yaani sasa mimi hapa nikwambie sina 100,000. Unashangaa kwanza huyu namna gani? Watu hawaamini kama watumishi wanakosaga. Na ndio maana hawaamini hata kama watumishi wanagonjekaga. Ndio maana ukiwa mtumishi wa Mungu ukifanya kituko kidogo, dunia yote inasimama, inasema mbona huyu? Bwana asifiwe. Wewe unadhani majambazi wangapi wanaua maelfu ya watu huku duniani? Unawasikia? Lakini ona Mackenzie. Dunia yote sasa hivi imefika wakati sasa ukimwambia mshirika funga, anakuona shetani. Yaani ukiambia funga, kwa sababu kuna watu walifungishwa wakafa. Kwa hivyo mshirika sasa hivi ukimwambia, juzi nimeambia mama mmoja alikuja.
Pasipo kuuliza nabii kwanza, tunaenda vitani, tupite njia gani ili tuweze kushinda? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, haleluya.
Amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke huyu alikuwa anadaiwa, na ilikuwa sheria kabisa, sheria iliyopitishwa ya kwamba kama unadaiwa mtoto wako anachukuliwa.